Niwaombe sana kwa muda huu uliobaki tukafanya mikutano kwenye maeneo yetu ya kata ili kusudi tuwaambie wananchi wetu nini kimefanyika. Mwaka huu ni wa uchaguzi. Mimi mahala pengine nilisema kwenye uchaguzi watakuja wagombea wengi na hakuna atakayezuiliwa. Lakini wananchi pimeni muone aliyepo na anayekuja nani zaidi. Siwezi kuacha kuongea kutoa hotuba yangu bila kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Daktari Rais wa Jamhuri ya Muungano na mwenyekiti wa CCM katufanyia mambo makubwa sana kwenye halmashauri yetu ya mji. Tunayo miradi mikubwa sana. Mwanzoni wakati ikifika Disemba tunaitwa, Mheshimiwa, sasa kuna maoteo Januari, kahangaike na wananchi ili wachange michango kwa ajili ya shule. Lakini pia tutakuwa na session ya kwanza na ya pili. Sasa hivyo vitu vimefutika. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na sisi kama madiwani wa Tarime mji tunaungana naye na tunasema Mheshimiwa Rais mitano tena. Tutapiga kampeni, tutapiga kura ili kuhakikisha kwamba huyu mama anarudi madarakani tena. Yapo mambo ameyapanga kwa ajili yetu sisi wananchi na nchi yake kwa ujumla. Alafu ni mama mmoja msikivu sana. Tunatoa salamu kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa, lakini pia na wasaidizi wake wote. Ndugu zangu, itoshe kusema niwapongeze pia wafanyabiashara wa Tarime mji. Nawapongeza wafanyabiashara wote. Tukisema mapato ya ndani, hizi fedha za mapato ya ndani zinatokana na kodi na ushuru mbalimbali wa wafanyabiashara. Analipa leseni, analipa kodi 200 200, lakini pia na sisi kwenye hizo fedha tunawarudishia. Na ndio maana kwenye mapato ya ndani tumejenga zahanati pale Nyamsangula Lonsoti shilingi milioni 108. Tumejenga zahanati pale Sabasaba. Historically ilikuwa ni giza Sabasaba, haijawahi kuwa na mradi wowote. Hongera sana mheshimiwa wa Sabasaba. Zahanati ya Chomete shilingi milioni 108. Lakini pia kwenye mapato hayo ya ndani shule ya sekondari Sabasaba mpaka sasa hivi fedha imepeleka milioni 110, lakini zitaendelea zingine kwenda. Lakini pia kata ya Nkende mapato ya ndani shule ya msingi Gregorio takriban milioni 60, imepeleka milioni 5 kule Magena. Lakini pia hata kwa Mheshimiwa Ngamia shule ya msingi Kedeli, nataka niwaambie ndugu zangu wananchi wa Tarime na wafanyabiashara, kodi mnazotoa ndizo hizo tunazorudisha hapa sehemu yake. Fedha za mapato ya ndani ni matumizi ya halmashauri na vitu kama hivi. 40% lazima irudi kwenu. 10% tumetoa fedha kwa vikundi milioni 450, wakina mama kwa maana ya wanawake, wa vijana na wenye ulemavu. Mheshimiwa Rais kaweka mambo hayo wazi. Njooni mchukue fedha, hazina riba. Msiumie na fedha zile wanaita kausha damu. Maendeleo ya jamii upo. Nikushukuru sana kwa namna unavyofanya kazi na hawa wananchi wetu, lakini pia niwaombe ndugu zangu kupitia vyombo vya habari tena, juzi nisema kwenye Arati kama mlinisikia, wale mnaochukua fedha, fedha hizi sio za kwenu, ni za wananchi wote wa Tarime mji. Hakikisha mnarudisha ili wengine wachukue. Lakini sehemu mojawapo ya kujijengea CV, hata benki ukichukua unaanza na milioni 1, unaenda 2, unaenda 3, kadri unavyorudisha vizuri. Kwa niwaombe hata hapa halmashauri, kwa maana wale wanaochukua mikopo wazirejeshe kwa wakati na kwa muda.